I'm not too sure what I would do if the next story happened to me, but there's a family in Kieni West, and that's in Nyeri County, which is in shock and absolute disbelief. And that's after one of their relatives, who they believe they had buried 10 months ago, resurfaced on Sunday.
Now, the 21-year-old Grace Wanjiku is said to have died on January the 1st this year following a road accident on the Nyeri-Nanyuki Road near the Naromoru Township and was buried on January the 23rd. Catherine Omwantho reports.
Grace Wanjiku is supposed to be dead and buried. That is according to her family. They assumed that she was involved in an accident 10 months ago, but evidently their assumptions were far from the truth. According to Wanjiku, a mother of two, her marriage was on the rocks and she therefore decided to look for a job in Nyeri town, where she became a waitress in a hotel.
Na hinya, aria na hinya, aria na thauti.
Her husband had taken away her mobile phone, and she says there was no way she could communicate with her family. According to Wanjiku, she had only memorized the telephone number of a friend who she has been talking to since she moved to Nyeri.
Vile sisi tulisikia hiyo mambo ati yako hai, tulistuka sana. Tukaenda Nanyuki, bali alikuja ili tumchukue tumlete nyumbani kwa sababu tunamshika kama mtoto yetu.
The question is, who is in Wanjiku's grave?
Sisi tukaamua ndio tulikuchukua mabao hapa na korongo takoa ngoma.
This incident comes only a day after a family in Makuyu buried an empty grave.
Hatujapata jambo kama hili katika kijiji chetu hiki cha Murang'a, area hii ya Mukuyu, lakini tunaomba Mungu ya kwamba kutapatikana njia kwa sababu mzee ambaye yako hapa, babake Martin na mama yake na hii jamii wamevunjika moyo sana kwa kile kitendo, maana walikuwa tayari kwenda kuzika ule mwili.
The family of the late Martin Chege opted to bury an empty coffin after Martin's body was disposed of at the Kenyatta National Hospital on the pretext that the family did not have enough money to claim the body.
Tukarudi tu kung'ang'ana kwa social worker, wananiambia nenda utafute pesa, nenda utafute pesa. Mwisho wakanipatia credit au social worker. Sasa hiyo credit nikapewa niwe nikilipa hizo pesa zimebaki 3,500 kila mwezi. Na akaniambia nende nichukue mwili mochari niende nizike sasa, lakini nitakuwa na deni yao ya 279,000. Na tukakubaliana hivyo na tukaandikania, na nikaenda tarehe 28 kuchukua mwili huko katika mochari ya Kenyatta. Kwenda huko sasa sikupata mwili, nilipata tayari wamezika bila idhini yangu.
19-year-old Martin Chege's bizarre funeral and burial will be the talk of Makuyu village for days to come. Catherine Omwantho, KTN